Kuna wenzetu wa machinga wa kaeneo haka ka Mwanjelwa, kaeneo ka Kasido Garden na kaeneo ka Kabwe. Msimamo wangu kama mkuu wa mkoa uko vile vile na hujawahi kubadilika, kwamba eneo hilo ni eneo ambalo hawapaswi hata kidogo. Na nazungumza hili kwenu waandishi wa habari with confidence. Nimesikia mahali fulani kwamba baadhi ya watu wanasema watu hao warudi. Nitoe rai kwa waandishi wa habari, anayesikilizwa katika masuala haya na mwamuzi wa masuala haya ni serikali. Tumeyasema haya na ninarudia tena, wasitafute vilio. Nazungumza haya mara kadhaa na nasema ukweli, wasitafute vilio. Na kama kuna kiongozi ana muwasho wa aina yoyote, ni vizuri kutumia muda wa kuyawasilisha hayo mahali panapostahili. Tumesema hivi, tumejengewa soko la Mwanjelwa zuri, watu walitumia soko hilo, na mpaka muda huu kuna vizimba zaidi ya 192 watu wameondoka, wanakwenda kuuzia nje na kupanga vitu chini. Nitoe rai kwamba Mheshimiwa Rais anasema tusiwasumbue machinga. Ni kweli naungana kabisa, lakini machinga tusiwasumbue, na Mheshimiwa Rais anasema wakiwa kwenye maeneo maalum. Kama machinga anakuja kupanga vitu kwenye mlango wa benki, hatuwezi kumruhusu. Kama umejenga choo chako kizuri na unataka uende ukajisaidie nje kwenye migomba, hatuwezi kuruhusu, kwa sababu eneo la soko la Mwanjelwa ni kama choo kizuri kilichojengwa ndani. Unapotaka kujenga vibanda vingine nje kwenda kuuzia ni kama kwenda kujisaidia nje ya migomba. Jambo hilo kama mkuu wa mkoa, narudia tena tena, nasema ninarudia kwa kujiamini sana, atakayekuja kutengua hili ama vinginevyo, na nitamweleza Mheshimiwa Rais vizuri kwa nini nayasema haya. Baada ya kuwaondoa hawa machinga kwenye kaeneo kale, niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, soko la Mwanjelwa ambalo lilikuwa linaingiza kama milioni 8 mpaka milioni 10 kwa mwezi, sasa linaingiza milioni 42 kwa mwezi. Hili eneo la Sido ambalo lilikuwa watu hawalipi kodi tangu miaka 7 iliyopita, sasa tumekusanya zaidi ya milioni 500 kwa maana ya kodi inayokwenda kwa mkurugenzi. Lakini TRA peke yao wamekusanya milioni 688 kodi tu kwa maana ya pale kwenye kaeneo Kasido. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, eneo la Kabwe ni stendi, ukiweka meza mle ndani stendi itakuwa wapi? Kwa hiyo nitoe onyo, si muda mzuri kulumbana na serikali, na kama kuna mtu anajiamini kulumbana na serikali, I'm giving him a room. Ninampatia muda mzuri aweze kulumbana na serikali, lakini nikirudisha kombora asijakalia wala kujuta. Na waandishi wa habari, haya muyaongee kama yalivyo na msia edit.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.